Ittaqi da'wata almadhlumi falaysa bainaha wa baina Allahi hijab, tuogopeni dua ya mtu ambao kwamba alodhulumiwa. Usiwe Mungu subhanahu wa ta'ala amekupatia afia, amekupatia nguvu, amekupatia mali, kisha wewe utajaribu kumdhulumu mwenzako. Pengine ni dhaifu, pengine hana namna ya kwenda kotini, wewe umejaribu kumdhulumu hapa duniani, umefikiria wewe una nguvu, lakini kumbuka nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ahkamul hakimin wa aqwal aqwiya. Kesho ukisimamishwa mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waqifuhum innahum mas'ulun, mutasimikwa mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mutaulizwa kwa nini kumdhulumu mtu fulani. Ijaba yako itakuwa nini kesho siku ya Kiyama? Atadruna manil muflis, wamjua muflis ni mtu gani nyinyi? Muflis ni yule ambao kwamba hana mali. Masahaba wamesema muflis kwetu ni sisi yule ambao kwamba hana mali, hana pesa, hana chochote. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akawajulisha almuflisu man yati yawma alqiyamati waqad dhalama hadha wa shatama hadha wa akala mala hadha fayakhudhu hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi. Muflis ni yule ambao kwamba siku ya Kiyama atakuja na amal mzuri mzuri, lakini atakuja siku ya Kiyama amemdhulumu mtu fulani, amemtukana mtu fulani, amempiga mtu fulani. Kila mmoja atukue katika hasanati zake, awe ni muflis, hana chochote. Na mimi na wewe tutahadharini, ikhwani akhawati, tuweni ni katika watu maudala, maadil, munsifin, tusiwe katika madhalimu. Asalullah li wa lakum al-afwa wal afiya. Wassalamu alaykum.